Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu. Mola yase batuitikie wote myesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na Mungu kwa kusali sala ya ufalme wa Mungu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee makosa yetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma, ni muhimu sana. Kuna vipindi vingi ambavyo Mungu ameviachilia katika nyakati tulizo nazo. Kuna siri ya namba 666 na maana yake, kuna siri ya Utatu Mtakatifu na vingine vingi utakuwa unaangalia, lakini kuna mambo ambayo majira yake yakitimia hayana wakati kunyamaza. Tulivyohubiriwa siku nyingi kwamba namba 666 ni namba ya Ibilisi, lakini sasa Mungu ameamua kuielezea hiyo namba ilikuwa kuwaje. Pengine hata wewe haujui hiyo namba ilikuwa kuwaje mpaka ikawa. Ndiyo maana unatamka tu shetani, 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 shetani wapi? Lazima uangalie mzizi ulikuwa wapi huwa namba 666 na ilikuwaje namba 666 ikachukuliwa na Ibilisi. Kuna historia. Historia tayari Mungu amenipa, nimeisimulia, imo kwenye video zangu zote kwenye akaunti yangu, ingia uangalie. Leo tutajifunza tofauti ya kuhukumu na kuonya. Tutajifunza maana ya tofauti ya kuhukumu na kuonya. Tutafahamu nini maana ya kuonya. Kuonya ni kitendo cha kutoa tamko la kumrudi mtu aliyekosea. Hiyo ndiyo maana ya kuonya. Lakini tamko la kuonya ni endelevu, hukoma tu pale mtu anapohukumiwa. Kwa mfano, mtu anaonywa, anaonywa, anaonywa. Akija kuhukumiwa, huwa kitendo cha kuonywa tena huwa hakipo, maana tayari huyo analipia hukumu yake. Tukienda kwenye hukumu, hukumu ni kitendo cha kutoa tamko la mwisho lisilobadilika milele kwa mtu aliyekosea. Yaani hukumu ikishatoka huwa haibadiliki, maana yake inakuwa hiyo imetoka, haina tena mbadala. Mfano wa Injili ya Yesu kuonya ya Yesu ya kuonya, Mathayo 18 mstari wa 15 hadi 20, naomba tusikilize. Na ndugu yako akikukosa, enenda ukamwonye wewe na yeye peke yenu, akikusikia umempata nduguyo. La kama hasikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike. Na asipowasikiliza wao, liambie kanisa, na asipolisikiliza kanisa pia, na awe kwao kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru. Amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo hapo hapo katikati yao. Hiyo ni Injili inayoelezea namna ya kumuonya mtu. Kumuonya mtu alielekeza Yesu Kristo. Haya maneno ninayoyasoma, tunakumbushwa hili kila siku moja, tunaambiwa kwamba kumbuka hili neno la kuonya hutangulia na hutumia muda mwingi, lakini neno la kuhukumu huja mwishoni na hutumia muda mchache. Kwa maana gani? Neno la kuonya unaweza ukaonywa safari, tumeona ameonywa safari tatu na zaidi, lakini neno la hukumu huwa linakuja siku moja na linatumia muda mchache na linamaliza biashara. Tutaangalia mifano. Yona alitangaza maonyo ya siku 40. Ninawi wakatubu ndani ya siku 40, hukumu haikutokea. Mungu alitangaza pia maonyo ya miaka 40 ya watu wa kipindi cha gharika, lakini hukumu ya mvua ilitumia siku 40. Baada ya kukataa kutubu, hukumu ikamalizika. Mwanzo 7 mstari wa 4. Baada ya mapigo 10 ya Mungu kwa Wamisri, Bila kutubu kwa Mungu, Mungu alitoa hukumu ya bahari ya Shamu kuwameza wote walioenda kuliangamiza taifa la Mungu. Maana yake walishindwa kukiri sauti ya Mungu. Lakini hata sasa baada ya miaka 1000 ya utawala wa Yesu Kristo kiroho duniani na mbinguni, Ufunuo 20 mstari wa kwanza hadi wa 6, hukumu ya mwisho wa ulimwengu mzima itatolewa pale tu shetani atakapofunguliwa na kushindwa kutubu. Ufunuo sura ya 20 mstari wa 7 hadi wa 15. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, shetani atafunguliwa toka kifungoni mwake, naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita, ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari. Watapanda juu ya upana wa nchi, wakaizingira kambi ya watakatifu na huo mji uliopendwa sana. Moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala, naye yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na chenye na yeye aliyeketi juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitu na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo yao yaliyoandikwa katika vile vitabu sawa sawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Umeona? Kwa hiyo Mungu akili yake ni nzuri sana na ana huruma sana. Kitendo cha kumpeleka shetani kuzimu, kumfungia kila kitu, ni lengo ni moja tu, atubu na kukiri na kusema sasa ninatubu mbele zako, mbele zako na mwanao Yesu Kristo uliyemtuma duniani. Lakini utabiri unasema hapa hatatubu, na ndipo Mungu atakapoleta hukumu, na hukumu itahukumu ulimwengu wote. Na tunaposema ulimwengu wote, maana yake nje na dunia pia. Kuna roho zingine inawezekana zipo nje na dunia hii, maana ulimwengu hauna mwisho. Hivyo anayetoa hukumu ya mwisho ni Mungu. Binadamu hana mamlaka ya kuhukumu, bali binadamu ana mamlaka ya kuonya na kubariki tu. Pia hukumu ya Mungu ni sahihi na ni ya haki, maana maneno ya Mungu ni safi kwa sababu yamejaribiwa mara saba. Zaburi ya 12 mstari wa 6 hadi wa 7 inasema maneno ya Mungu ni maneno safi, ni fedha iliyojaribiwa karibuni juu ya nchi, iliyosafishwa mara saba. Wewe Bwana ndiwe utakayetuhifadhi, utatulinda na kizazi hiki milele. Amina. Ndivyo neno la Mungu lilivyo. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.